Chief Mwanamalundi, kabla tujasonga mbele zaidi, namna ambavyo mpaka ukawa mrithi, mpaka ukapata nafasi ya kurithi uchifu wa Mwanamalundi, tupate kidogo kumbukumbu ya Mwanamalundi.
Ndio,
Kuna vijana sasa hivi wanasikia tu jina Mwanamalundi, Mwanamalundi, tupate kidogo historia yake.
ndio. Mwanamalundi bana, kiujumla alikuwa chifu wa Nyanza, kilicho Mwanza kijulikana kama Nyanza,
Ndio.
unaona, kijulikana kama Nyanza.
Mhm.
Baadaye sasa Mwanamalundi akawa chifu wa mkoa wa Tabora, Mwanza na Shinyanga ikiwa bado ziko ndani ya mkoa wa Tabora. Akaachiwa na mtangulizi wake ambaye ni Chifu Milambo. Chifu Milambo ndo chifu wa kwanza wa Wasukuma, japokuwa kuna watu wanachanganya sasa hivi lugha, wanasema kuna Mnyamwezi, kuna Msukuma. Neno Mnyamwezi sio kabila. Neno Mnyamwezi imetokana na utani wa Wakwere na wanani na
Na Wasukuma.
Wazaramo.
Na Wazaramo.
Baada ya hapo Mwanamalundi sasa, baada ya kuwa chifu wa mkoa wa Tabora, alihudumu kama mwaka mmoja, akawa ameteuliwa sasa na Umoja wa Machifu Tanzania kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Machifu Tanzania. Makamu wake wa kwanza wa machifu akawa nani, Chifu Mwanangalu kutoka Sumbawanga, mwanamke ambaye sasa hivi mjukuu wa Chifu Mwanangalu ndio huyu unayemsikia chifu wa Sumbawanga, Chifu Kapufi.
Kapufi.
Unaona bana, Mwanamalundi amehudumu nafasi ya uchifu takribani miaka 75. Sababu amesimikwa kuwa chifu akiwa na miaka 7.
Akiwa miaka 7.
Unaona? Ameacha wake aliyokuwa nayo kuwa ni 45. Unaona?
Wote aliwapata akiwa na hiyo miaka 7. Alianzia hiyo miaka 7 au alipofikia umri?
Baada ya kukua kufikia umri wa kuoa.
Okay.
Unaona? Sababu sisi machifu tunaoa kwa nani? Tunaoa kwa misingi maalum.
Mm.
Lakini kwamba huyu mwanamke mfano kama anatoka familia gani, ina maadili gani? Ndo sheria ya chifu.
Kwa maana mnazingatia sana neno la maadili.
Sababu chifu haruhusiwi kupiga mke la kumtukana.
Okay.
Chifu haruhusiwi mke yake kujifungulia hospitalini.
Kwa nini inakuwa hivyo asijifungulie hospitalini tena?
Ni mke wa mfalme. Haruhusiwi kwenda kuvulia nguo watu wengine. Hilo ni kosa sana kimila, naongelea kimila.
Kimila.
Situkani hospitalini au wizara ya afya siitukani, hapana. Na hata mimi ninapougua lazima nitaenda kutibiwa kulingana na ugonjwa kwamba umekujaje. Naongelea tu upande wa baadhi ya miko ya machifu. Chifu haruhusiwi kuzini nje ya ndoa.
Hiyo ni miko ya machifu.
Chifu anaoa anamtunza ndani mwanamke, ndio sheria ya chifu.
Okay.
Chifu haruhusiwi kumtukana mtu yoyote tu sibaya au neno tu la fezea. Unaona? We mwepesi wa kusamehe. Chifu ni mtawala wa jadi. Ila kwa vijana wa sasa hivi wanajua chifu ni mganga wa kienyeji.
Na hiyo scenario ama hiyo dhana ipo sana kwenye vichwa vya watu na kwa vijana wa leo.
Kwa vijana wa leo akiona kama hivyo vaa hivi, kwanza hapa mimi naona nimevaa kimjini.
Bado pia ukikutana nao huko mtaani wakikuona hivyo.
Wengi mno wanashangaa.
Wanasema
Unaona? Lakini siku kizuru nyumbani kwangu unaweza ukakimbia hata wewe mavazi yangu kwamba ndio niliyemwona kama. Unaona? Chifu hapendi maadili ya shuke. Hapendi watu waishi misingi ambayo sio maadili ya Mwafrika.
Ndio.
Kama maadili tunayoona kwa sasa hivi. Chifu hapendi kuona mtu kavaa nguo ya kubana au anavaa nguo inaonyesha nguo zingine za ndani.
Mm.
Kiimani chifu hapendi maadili kama hayo.
Okay.
Chifu ni mshauri mkuu wa serikali. Anapoona kwamba hapa hivi panahitajika jambo hili, anamshauri labda kupitia mkuu wa wilaya kulingana na eneo chifu analokaa, mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au waziri au rais mwenyewe, sababu mamlaka ya chifu ya kumwona kiongozi yeyote anayo muda wowote saa yoyote, sababu chifu ni mtawala.
mm.
Ni mtawala.
Chifu, tutayagusa maeneo hayo ambayo umetupa mwanga kidogo, tutaje tuyaguse kwa ukina zaidi ili tuweze kufahamu mambo mengi kutoka kwako.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna eneo umesema, umetolea mfano hapo, umesema watu wanadhana ya kwamba chifu na uganga vinaendana. Lakini tukipitia baadhi ya maandiko, historia ambazo zimewahi kusimuliwa kipindi cha nyuma, tunaambiwa Chifu Mwanamalundi mwenyewe alikuwa ni mtu wa miujiza.
Ndio. Ndio.
Nguvu ya miujiza huwa inatokana na nini?
Na imani. Mfano mimi kama mimi naweza nikakutolea tu mfano kwa ndugu yangu Mgeja hapa. Mgeja pengine anaweza kaomba nafasi ya ubunge. Naweza kaniuliza, chifu, ili inawezekana? Basi ngoja nijichunguze. Sishiki dawa yoyote. Sawa? Bana ili bwana nalichunguza liko vizuri, ubunge utashinda. Bwana wewe ni mbunge, utateuliwa kuwa waziri. Hiyo sasa ndo kazi ya chifu. Kwa Kisukuma tunasema guhanga, yani kutamka linatokea.
Kwa hiyo haihusiani na imani zozote za kishirikina. Kwa nini sasa wakati kama hivyo ukikaa, yani huo uwezo ndio tunataka tujue uwezo wa namna gani?
Mnachunguzaje?
Yani ukae tu useme leo hii labda pengine mzee wetu Mgeja atakuja kuwa waziri bila kushika dawa.
Atakuja kuwa waziri au mwenyekiti wa chama anacho nani alichonacho cha Mapinduzi. Hayo sisi ndo yako ndani ya uwezo wetu.
Okay.
Anapokuja mganga wa kienyeji, sisi nadhani ndo wako chini yetu. Dawa namuonyesha kachimbe mti fulani na mti fulani, kafanyie kazi. Ndo maana tunapofika kwa chifu, huwezi kukuta hata jiwe labda la kupondea dawa, kwamba kuna jiwe sawa, au kuna wagonjwa wanatibiwa, haipo. Kwa chifu kitaji nyara za serikalini zipo za kutosha.
Okay.
Hivyo ndo vitu vyetu sasa, kwamba ninapovaa nani kucha nani ya chui na kuwa na vitisho fulani kupitia nani mzimu nilionao, vinawiana kunipa nguvu fulani. Sijui unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Ninaposhika moyo wa chui na kuwa na imani fulani, kujua picha kamili kwamba naweza nikatamka kikatokea nini. Ndio maana kama unakumbuka, nitakupa picha ya nyuma kidogo. Namkumbuka Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla alipokuwa waziri wa maliasili, alipokuja kukaa na nani siku ya kikao cha machifu pale Mwanza.
Ndio.
Nakumbuka neno alilotamka kwamba mimi kama waziri nani wa mwenye dhamana ya maliasili natoa miaka mingapi kwa machifu ambao bado hajasalimisha nani nyara zao kulipia mara ya ngapi?
Miwili
Ya pili. Sababu sisi nyara tunachukua afu tunazilipia kisheria na
Okay.
Maki mnafuata taratibu.
unazimiliki kisheria Na unaweza ukakopeshwa na serikali, sababu chifu kama chifu sio tapeli kwamba labda unaweza ukampa akafanyia vitu vya ovyo.
Okay.
Tunaaminiwa na sisi kama watawala wengine kama akina mzee wetu Mgeja. Unaona? Ndo kazi ya chifu hiyo. Kiongozi yote mkubwa, sisi tunajua kwamba baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumaliza muda wake, fulani atachaguliwa. Hilo sisi ndo imani yetu hiyo, mapema tu, ambapo si rahisi sana, si vizuri sana kuyazungumza hayo.
Mnaanza kuiona hayo mapema.
Natoa tu nani
Maana yake naweza kuomba uniangalie bana 24 25 hii hapa. Niangalie kijana wako na nafaa.
Unaona, na fio mtu, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ndo kazi ya chifu hiyo.
Na hiyo inakuwa ni machifu wote mnakaa kwa kukubaliana au inakuwa ni mmoja tu?
Sasa machifu tunazidiana nguvu, sawa. Mara nyingi machifu nakuta nasimikwa kuwa chifu na miaka kuanzia 50, 60 na kuendelea. Sasa sisi tulioshika uchifu ukiwa mdogo, nakuta machifu wazee wanakutii sana, ndo wanakufuata na kuuliza kwamba chifu nani ajaye bana, unawaambia hivi, nabaki siri sasa, fumbo
Okay.
hamtolisema hadharani, sababu chifu sio mwanasiasa. Ila yule mtu ambaye kuja unaweza ukamuita. Ukimuita kiongozi yote lazima aje nikimuhitaji, kwamba chifu anakuita kwake.
Okay.
Haya bwana, mwaka ujao baada ya muda wa mheshimiwa fulani kumalizika, ni wewe.
Aha, sasa ukishachaguliwa Mungu amejalia niliyo yatamka hayo, Mungu akayapokea na ikawa hivyo. Mimi bana naomba uje ununulie nani mifugo kadhaa, sababu kazi ya chifu mkulima, mfugaji.
Ndo kazi za chifu hizo.
Chifu sio mfanyabiashara. Na tukishamaliza hapa nitakuonyesha na mimi makundi yangu ya mifugo.
Okay.
Yapo lundo tu ya kutosha.
Hongera sana. Chifu, wakati tunazungumza yote haya, tunaiona nafasi ya chifu ni kubwa kama unaweza kutambulika na serikali na viongozi wakakuhitaji kwa ajili ya kupata maono na mitazamo tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka uniweke sawa.
Ndio.
Kama una uwezo kuwa na maono ya aina hiyo, ukamtabiria labda mzee wetu Mzee Mgeja kwamba sasa Mzee Mgeja utakuwa mwenyekiti wa chama, Mzee Mgeja utakuwa mbunge safari ijayo.
Ndio.
Kuna haya majanga ya asili ambayo huwa yanajitokeza, tutasikia kuna mafuriko, kuna matetemeko na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Pengine chifu ana nguvu ya kutabiri majanga haya.
Vizuri sana. Mpaka hata kifo tu cha mtu kwamba huyu ataishi miaka kadhaa siku fulani. Na chifu unapofika muda wake wa kufa huwa anaujua.
Okay.
Na unakuta kabla hata ya miaka 10 mbele ya kifo chake alishamteua kabisa mtu. Hata akiwa hajazaliwa ila alishamteua.
Mwanamalundi mwenyewe kabisa
Mimi nimeteuliwa sijazaliwa.
na Mwanamalundi mwenyewe alisema.
Mimi pengine unaweza ukaniona mwili ukakutisha sana. Unaweza ukanizidi hata wewe umri. Mimi nimezaliwa 95, unaweza ukaamini?
95.
95.
95 hii 95.
Mwaka 1995. Aha, Chifu Mwanamalundi.
Chifu bwana, hebu Chifu tuambie vizuri bwana, 95 vipi?
Mwanamalundi, Mwanamalundi chifu.
Nanzao hizi.
Tatu.
Nimerudia kuzaa mapacha mara ya tatu.
Sasa
Na maana hiyo mimi chifu sio mtu muongo.
Sawa.
Naongea kabisa kutoka moyoni.
Najaribu kupata picha ya muonekano.
Hilo unaona?
Napata picha ya muonekano na umri.
Muonekano na umri wako.
Sasa ukishakuwa na mamlaka yale, kuna vitu sisi ambavyo imani ambayo inatusisimua inaonekana ni mtu mkubwa zaidi au mtu unaheshimika zaidi.
Niseme tu Lucy, nimepata picha kwamba unapo cheo cha chief, yani tusikichukulia kwa urahisi kiasi hicho, kwa sababu kwa namna ambavyo namuona na kiniambia age ambayo yuko nayo, si rahisi mtu kukubali moja kwa moja kwamba 90 inakuwa ni kidogo.
Hiyo picha hata mimi nimeipata. Ni kikubwa mno. Sawa. Mimi
95.
95.
kuna swali nataka nimuulize sasa. Machifu wanapata elimu labda?
Elimu ya sekondari nimepata.
Nasoma.
Elimu ya chuo nimepata. Japokuwa sasa sisi ukishasimikwa kuwa hivyo huwa hatuhitaji kuajiriwa.
Mnaishije chifu? Mnaishije?
Tena kuliko hata wewe uliyeajiriwa. Sasa mimi siwezi kumuomba mzee Mgeja milioni 4 anayo akaninyima au milioni 10. Sasa sio kumuomba, ni kusema kwamba bana nahitaji hiki.
Manake yeye atajua anaitoa wapi.
Na tena chief tena sio omba omba. Chief watu ndo wanampelekea.
Lakini watoto wanasoma wenyewe kama kawaida.
Shida haipo. Na hata Mwanamalundi alikuwa na darasa la 8 la Wajerumani. Kwa na elimu kubwa sana katika machifu.
Okay.
Kwa muda gani mpaka umekuja kutabiriwa wewe tangu kifo cha Chief Mwanamalundi mwenyewe?
Alitamka nadhani kabla hata ya miaka 30 mbele.
Kwa muda
Kwa sababu wajukuu tuko familia yote ya kwake tuko wajukuu 730.
730. Mnatambuana wote?
Ukatabiriwa wewe.
Shida wala haipo.
Mnatambuana kabisa.
Ila niliyetoka kuwa na sifa hiyo ni mimi.
730.
Na huyu ndugu yangu mkurugenzi wa shirika la reli Injinia Masanja Kadogosa, ni sisi wenyewe.
Kadogosa. Chifu ya Mwanamalundi, ukoo wa Chifu Mwanamalundi.
Huyo ni mjukuu ule.
Okay.
Baba yetu ndo mkuu. Kama unafuatilia historia, mkuu wa mkoa wa kwanza marehemu Chifu Masanja ndo mzazi wetu, ambao Mwanza kwamba unaitwa mkoa.
Okay.
Chifu Masanja ndo mtoto wa kwanza Mwanamalundi huyo.
Okay.
Unaona hawa waziri waliopo chuo kikuu akina Masanja ni sisi wenyewe.
Okay.
Huyu mkurugenzi wa Suma JKT Rajabu Mbele na Joseph Masanja, wote wale ni familia yetu. Huyu naibu waziri wa michezo Dr. Mary Masanja, familia ya Mwanamalundi hiyo.
Kwa miaka 30 ukaja ukatabiriwa wewe. Nani alikuwa anashikilia vijiti vya Mwanamalundi hapa baada ya kutoweka duniani?
Ni yeye mwenyewe. Maanake anapo kutabiri kwamba mimi nitakufa muda fulani, atazaliwa mtoto baada ya miaka fulani.
Hivyo vitu visije vikashikwa na mtu yoyote.
Na vinakaa vinatunzwa.
Hakuna wa kusogea pale.
Okay.
Kwa mikoba nayo.
Mikoba inakuwepo bado imetunzwa.
Pale tu hata mvua haiwezi kufika kwamba itaharibu.
Okay. Taratibu huwa zinasemaje wakati umefika sasa wa kupatikana mtabiriwa ambaye ni wewe?
Ndiyo.
Taratibu za maandalizi za mapokezi yake huwa zikoje kitamaduni?
Kiutamaduni ni nzito kidogo, ambayo ni siri ya kiapo, siwezi kuitamka, japokuwa nitakupa tu mtasari. Sababu chifu kusimikwa ni jambo lingine na kuapishwa tena ni jambo la ngapi?
La pili.
Unaweza ukasimikwa lakini usipate vigezo vya kuapishwa.
Kwa nini?
Mfano kama unamkumbuka kuna chifu wa Tunduru, kwani watu wa Chifu Mataka alikuwa ni mtu maarufu sana hata kwenye mitandao, alifariki mwaka juzi. Mlisi wake hadi wa leo alishasimikwa lakini akashindwa kuapishwa. Kila anapo hapa anadondoka tu.
Okay.
Maana yake inawezekana sio mwenyewe.
Sio mwenyewe, na kuna vigezo ambavyo hujatimiza na ustahili.
Kwa nataka kusema chifu lazima anaandaliwa tangu kama akiwa mdogo kwamba wewe anza kuishi mazingira haya.
Yaani we mtakatifu hauna dhambi.
Hasa anawezaje kuchangamana, kwa sababu tunaishi kwenye jamii ambayo umesema chifu hatakiwi kuona vitu vingine vya ajabu kwenye jamii. Inawezekanaje hayo?
Sasa chifu yoyote huwa haishi mjini, kitu cha kwanza. Na akija mjini amekuja na shida maalum. Pengine naenda kwa mzee Mgeja au kwa mheshimiwa Chalahani, nitatulia kwake hapo hapo mpaka nitakapomaliza majukumu yangu. Saa ngapi ndugu mwandishi wa habari nitakosana na wewe?
Changamoto. Hata hii ni bahati pia.
Saa ngapi nitakosana na wewe? Kwanza tu kukuonyesha imani nzuri, umenitaarifu juzi kwamba nifike Jumanne. Mbona nimeitikia? Hiyo moja wapo ni imani kwangu.
Yeah.
Na mimi najenga imani kwamba kumbe hao watu wanatambua umuhimu wangu.
Kabisa.
Tayari pale sasa nikishatoka hata hapa utaniombea mema kwa Mungu. Sasa nilikuwa na dhambi fulani, tayari hizo dhambi Mungu anaweza kazifuta tu, kwamba na wewe unaweza ukaniombea vizuri zaidi. Sababu maisha ni watu.
Naam.
Na Mungu alivyotuumba, wewe umeumbwa ila kwa niaba ya maisha ya mtu mwingine. Ndivyo Mungu alivyoumba. Hapo nafanya kazi kwenye redio ya mheshimiwa.
Naam.
Sasa bila wewe hawezi akaifanya yeye hiyo kazi. Ndio Mungu alivyoumba. Kwamba wewe jenga kazi atakuja kufanya fulani. Atakuingizia kipato fulani.
Yeah.
Kwa maana hata mimi ni chifu sawa, ila kwa niaba ya maisha ya watu wengine.
Yeah, kabisa.
Ehe, sijui umenipata vizuri.
Nimekupata vizuri.
Ehe.
Chifu, kuna muda umezungumza jambo moja. Umesema ulitamani uje na vifaa vyako kutoka Morogoro.
Ili ndio uje udhibitishe kabisa.
Nije nithibitishe. Swali langu liko hapa.
Ndio.
Tunafahamu chiefdom ya Mwanamalundi ni ya kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini maskani yako yamekuwa Morogoro?
Morogoro.
Sababu ya ufugaji.
Okay.
Utaona tu utashangaa. Ni kwa ngosha kweli.